Amen, amen, amen. Tukiwa tumesimama tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Ayubu mlango wake wa 20 na mstari wake ule wa 4. Na kuna wengine ambao wametufuatilia kwenye Mervn TV, na hii ndio channel yetu ambayo unahitaji kujiunga. Unaandika kwenye simu yako, unabonyeza pale kuliko kengele ili uweze kujiunga na maelfu na mamilioni za watu ambao huwa wanafuatilia ibada zetu hizi kwenye YouTube na zinawabariki na zinawajenga. Kuna watu ambao wanashuhudia walio mbali kwenye nchi zingine kwamba huduma hii inakuwa baraka kwao wanapokuwa wanaendelea kufuatilia YouTube yetu Mervn TV. Unaandika au Mtume Msafiri Baraka, mara moja utakuwa umejiunga nasi na italeta kengele na unaweza kubonyeza pale kuliko kengele na utakuwa umekuwa mwanamemba wa channel yetu ya YouTube na utakuwa unapata neno la Mungu kila tunapokuwa kwenye madhabahu. Na wengine wanatufuata kwenye Rebe TV na wengine kwenye Consolation TV na katika vyombo vingine vya mitandao mbalimbali. Watu wanakuwa wakifuatilia neno la Mungu ambalo huwa tunalihubiri kwenye huduma hii ya Injili ya Ufufuo na Uzima kwa mataifa yote. Katika Ayubu mlango wake ule wa 20 na mstari wa 4 ni hapa tunasoma, na tuko katika neno la Mungu tunajifunza kwa nini kizazi hiki kinakufa mapema, na tunafika kwenye sababu zinazopelekea kizazi hiki kufa mapema au kufa mbio. Ukiangalia kizazi hiki kinakufa mbio, na ndiyo Roho wa Bwana ametuongoza ili tufundishe sababu zinazopelekea kizazi hiki kufa mbio au kufa mapema au kufa kabla ya miaka yao. Haleluya. Soma nami. Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kwamba shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawingu, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena. Watoto wake watafadhili kwa maskini, na mikono yake itarudisha mali aliyo na mikono yake. Mstari wa 11, mifupa yake imejaa ujana wake, lakini atalala nchi naye mavumbini. Amen. Enda kwenye Methali mlango wake wa 14. Katika Methali yake ya 14 utaona hapa kitu. Methali 14 mstari wake wa 27. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kumwepusha au kuepukana na tanzi za mauti. Amen. Hujaelewa ya kwamba Tangu Mungu alipoweka wanadamu kwa dunia, hujaelewa ya kwamba tangu Mungu alipoanza kuweka watu kwenye uso wa dunia, shangwe ya waovu ni kwa dakika moja. Hata wajapovuma, hata wafikirie mawingu, watapotea kama ndoto, wataruka kama maono ya usiku, wataruka kama maono ya usiku, kwa sababu ni waovu. Haleluya! Kwa nini kizazi hiki kinakufa mbio, kinakufa mapema, kinakufa bila kutimiza miaka Mungu aliyosema? Katika kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 6 mstari wa 3, Mungu anasema moyo wangu hautashindana na mwanadamu, kwa sababu nao ni kama mnyama, miaka yake nimekata itakuwa 120. Na Daudi anasema miaka ya mwanadamu ni 70, akiwa na nguvu hatafikisha 80. Lakini hata miaka hii ya 120, kwa nini kizazi hiki kinashindwa kuifikisha? Hata ile ya Daudi ya masumbufu, kwa nini kizazi hiki kinashindwa kuifikisha? Njia zinazoleta watu kufa mbio. Uovu. Sema uovu. Uovu ni kila aina yote ya ubaya inafungwa uovu. Kila aina yote ya ubaya, kila aina yote ya uchafu, kila aina yote ya uovu na dhambi ndio inaitwa uovu. Kila aina yote, kila aina yote ya ubaya ndio inafungwa, inaitwa uovu. Kwa hiyo uovu ndio sababu kubwa, sababu kuu ya kizazi hiki kufa kabla ya miaka yao. Tunazika wanawake wakiwa wachanga, wanaume wakiwa wachanga. Ndio neno la Mungu anasema katika Ayubu, mifupa yake italala kaburini bado akiwa kijana, kwa sababu uovu alioukula, uovu alioufanya umesababisha miaka yake ivunjike, miaka yake ikatike. Kwa hiyo mifupa yake imejaa ujana ikiwa imelala kaburini, ikiwa imelala kaburini, ikiwa imelala kaburini. Sasa katika Methali anasema kumwogopa Mungu ni chemchemi ya uzima, inamhepusha mwanadamu na tanzi. Tanzi ni mitego, tanzi ni mashimo za mauti. Alafu ili kuziepuka tunahitaji kuwa katika Bwana. Haleluya! Ili tuepuke ile mitego ya kwa hiyo duniani kuna mitego ya mauti. Duniani kuna mitego ya mauti. Na hii mitego ya mauti ni kuwatega wanadamu. Ni kuwatega wanadamu ili waanguke katika ile mitego na wakufe mbio. Na hii mitego inategwa na shetani. Hii mitego, kitu kinachosababisha kizazi hiki kufa mbio pia, katika Wafalme wa Pili mlango wa kwanza utaona hapa kizazi hiki kinapenda uchawi. Sema uchawi. Kizazi hiki kinapenda uchawi, na kwa sababu ya uchawi kinakatika. Ufalme wa Pili, ukienda katika Wafalme wa Pili mlango wa kwanza utaona hapa kitu. Nitasoma mstari ule wa 3. Lakini mstari wa pili unasema Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake cha orfani katika Samaria, akaanguka, akatuma wajumbe Akawaambia, enendeni mkaulize kwa Beelzebubu mungu wa Waekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka ukutane na ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, uwaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata ukakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Angalia, utakufa. Mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahazia, akapata tatizo. Alipopata tatizo, akaamua akatuma wajumbe, muende kwa mfalme ya Waekroni mumuulize kwa miungu yao kama nitapona. Kizazi hiki kinapokuwa kimekuwa na mahitaji au kimekuwa na shida, huwa kinaenda kwa wachawi na walozi ili waangalie kama maisha wataweza. Na sasa kwa sababu kimeenda kinyume cha Mungu, sasa mauti huwa imeachiliwa juu yao. Sasa huyu mfalme akatuma watu waende. Mungu akamwambia Eliya, akatuma malaika akamwambia Eliya, enda ukutana na wale watu ambao wametumwa na mfalme Ahazia kwamba waende kwenye wachawi, waende kwenye marabu, waende kwenye waganga wa kienyeji ili waweze kuangalia kama atapona. Ameenda kutafuta msaada kwa mizimu kuliko atafute Mungu wa Israeli, anatafuta mizimu. Nenda ukakutana nao waambie ya kwamba amefanya makosa na lile kosa linamgharimu kufa. Eliya akakutana nao akawaambia, mbona mnaenda wapi? Wakasema tumetumwa na mfalme. Akasema ndio, Mungu ameniambia muende muambie mfalme wenu kwamba je, hakuna Mungu katika Israeli? Ndio maana umeamua kwenda kuuliza ushindi kwa wachawi. Utaniambia namna gani? Kizazi hiki anapokuwa kwenye biashara, wengine anatafuta achukuane na mahirisi, aende kwa Wafrima, aende kwa Waroskru, aende kwa wachawi, aende kwa Waelimineti, aende kwenye vyama vya kishetani ili atafute ushindi wa biashara. Mwisho wa siku kinachofuata maisha inakatika. Mungu akamwambia Eliya, mwambie Ahazia kwamba kwa kile kitendo maisha yake na yakata. Eliya akawaambia, mwende mwambie mfalme wenu kwamba kwa sababu kuliko angetafuta Mungu aliyemuumba, ametafuta ushindi kwa wachawi, mumwambie atakufa hatapona. Wakaenda kumwambia mfalme, akasema mumuite Eliya. Eliya akafika akasema, utakufa kwa sababu umetafuta ushindi kwa wachawi, utakufa, miaka yako imekatika Ahazia. Eliya alipotoka kwa Ahazia, roho ya mauti kabeba Ahazia, kakufa, miaka ikakatika. Kizazi hiki nimekutana na mama mmoja ambaye alikuwa kwenye ndoa yake. Sasa ndoa yake imevunjika. Tatizo lilikuwa nini? Yeye anataka mume wake akiona kosa asiweze kuongea chochote. Kwa hiyo akaenda kwa wachawi ili abumbaze akili ya mume wake, ili abumbaze akili ya mume wake. Kwa hiyo mume wake asiwe na la kusema. Kwa hiyo mume wake kuwe kama kizengi, yani hata kama hafagie nyumba, hata kama afanye majukumu yake, mume wake awe kama haoni. Sasa badala ya kuweza kumpa ile dawa aliyotaka, kwa hiyo akampa ulozi. Hasa akajikuta anaanza kutokea nje Anaanza kutokea nje usiku, wakati alienda kutafuta dawa ili aweze kudhibiti ndoa yake, anaenda kinyume cha Mungu. Haleluya. Wakati imeandikwa, enyi wanawake watii waume zenu, ni Mungu akasema kuna majukumu ambayo Mungu ameweka juu ya wanawake wayafanya na ndoa zitakuwa salama. Kuna majukumu Mungu amewapa wanaume ili kila mtu akisimama kwa ngazi yake, ndoa yake itakuwa salama, maisha yake itakuwa salama. Lakini angalia huyu mama akaenda kwa wachawi, badala ya kumpa ile dawa aliyotaka wakampa ulozi, akaanza kuagua, akaanza kuvina, akaanza kuvina. Alitafuta ushindi kinyume cha nini? Kinyume cha Mungu. Kuliko atafute Mungu, aombe ndoa yake, aangalie neno la Mungu limesemaje, lakini anatafuta vitu visivyo na maana, anatafuta ushindi kwa wachawi. Miaka yake ikakatika, wakamshika nje, wakamtoboa na wakamua. Angalia miaka yake inakatika kwa sababu alitafuta ushindi kwa wachawi. Leo tuna watu ambao hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kazi. Anaona kama akitumika ndani ya dola 100 anatachelewa. Kwa hiyo anaona ya kwamba tafute wachawi wamwambie atafute utajiri wa kipepo, atafute utajiri wa kipepo, atafute cheo ya kipepo, atafute madaraka kwa njia ya kipepo. Mwisho wa siku ndio wachawi wanamdanganya, halafu miaka yake na katika anaanguka kwa ajali. Kuna ajali zingine zinasababishwa na walozi, kwa sababu watu walienda kwa marabu, walienda kwa wachawi, walienda kwa walozi, walienda kwa wafrima, walienda kwenye vyama vya waeliminati, kwa waframaso, alafu angalia maisha imekatika. Wanawawekea miaka, wanawawekea mpaka wanasema hapa tutakupa utajiri mwaka moja au miaka 2 au miaka 5. Wanakudanganya, alafu watu wanakatika. Ndio hawezi kuelewa Ayubu anaposema hamjaelewa ya kwamba shangwe ya waovu ni kwa dakika moja, wataruka kama ndoto, hawatakawia duniani, kwa sababu kizazi cha uchawi hakiwezi kukawia. Ahazia alikufa, Ahazia akafa. Angalia mfalme Saulo. Mfalme Saulo miaka yake ilikatika, alienda kwa mfumo, akakengeuka, akaacha neno la Mungu, akaenda kwa mfumo. Alipofika kwa mfumo, akaongea na mfumo, mfumo akafanya mambo yake. Pale pale kwenye nyumba ya mfumo akaambiwa ya kwamba kesho utakufa kwa sababu umetaabisha, unasema wakuitie Samueli, basi kesho utakufa na watoto wako. Akatetemeka, akaanguka chini, akashindwa kula, lakini mchawi akamwandalia chakula akakula. Alipomaliza kula chakula kaenda, na kesho kutwa akafa, kwa sababu aliingia kwa wachawi. Kwa kizazi hiki kuna sababu zinazopelekea wanakufa, na moja ya kizazi hiki kinatafuta ushindi kwa wachawi, kinatafuta ushindi kwa wachawi. Watu badala watu hawatulie tena, ili afanye ageuze dola 100 kuwa hata 1000. Watu wanaona kama wanachelewa. Kizazi kiki kiko mbio, na ile mbio inawaua. Kiko mbio, hawataki kupitia njia ambazo baba zetu walizipitia. Baba zetu walilima mashamba, wakalima mashamba wakiwa wanatulia, wakabarikiwa. Katika umri wetu huu, watu hawakufikiri kununua magari, watu hawakufikiri kununua vitu, lakini angalia, mtu anatoka kwenye tumbo anataka awe na gari, anataka awe na gari. Kwa hiyo yuko tayari kuingia katika mwelekeo wowote wa kipepo, katika mwelekeo wa kipepo. Nimegundua mambo haya baada ya kuombea watu wengi vijana. Unakuta kijana anatafuta mali, anataka amtoe mama yake kama kafara, kama sadaka, ili apate mali, kwa sababu hataki kuchoka, anataka tajirike mbio, anataka apate simu.
Ya mkono, simu kubwa, hana kazi, lakini unakuta msichana anataka apate simu kubwa, alafu anapewa simu kubwa na mtu aliye mgonjwa, alafu anamwachia ugonjwa, baada ya muda mchache anakufa kwa ajili ya simu tu. Anakufa, anamwachia ugonjwa, anamwambia nakupa simu, anampa simu, anamnunulia simu kubwa hii, alafu baada ya mwaka moja mnaona mtoto anakonda na anakuwa mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa mahututi, alafu anakufa. Miaka inakatika kwa sababu ya uovu. Sababu hizi zinaleta watu kufa. Katika Kutoka mlango wa 20 mstari wa 12 utaona sababu nyingine inayoleta watu kufa kabla ya miaka yao. Iko hapa katika Kutoka mlango wake wa 20 na mstari wake ule wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliyopewa na Bwana Mungu wako. Amen. Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Sababu nyingine inayopelekea watu kufa, watu hawaheshimu tena wazazi wao, hawaheshimu tena wakubwa, hawaheshimu tena mama zao. Wewe unaona kwamba watoto hawaeleweki, na hii imekuwa ndio tabia ya kizazi hiki, na sasa wamekufa mbele ya wakati. Angalia, nasema kama ilivyoandikwa, ninyi watoto watii wazazi wenu, ili siku zenu zipate kuongezeka katika nchi mliopewa na Mungu. Hata katika Efeso anasema, enyi watoto watii wazazi wenu, ili siku zenu zipate kuongezeka na mpate baraka, na mpate baraka. Na katika Mathayo anasema, yeye ambaye anashindwa au anamtukana baba yake na mama yake lazima akatike, afe. Sasa unaona roho ya mauti imeandama watu kwa sababu hawana adabu. Kizazi hiki hakina adabu, kinapenda uchawi, hakitii wazazi. Sasa hapa tulipokuwa kwenye somo la kutii wazazi, tuliongea kwamba sio watoto hao wadogo, mimi na wewe ndio tunatakiwa tuwatii wazazi wetu. Hata kama umezaa watoto, wewe ni umezaa watoto mbele ya mzazi, wewe ni mtoto. Hata kama umekuwa na ndevu mbele ya mzazi, wewe ni mtoto. Unahitaji kupata maelekezo kwa mzazi akuambie, mwanangu, pita hapa. Angalia watu walipogeuka na kuvunja mashauri ya wazazi, anamwambia mtoto yangu, tulia kwa sababu nasoma. Tulia, hata simu kubwa utaipata baada ya kumaliza masomo. Wewe unasema hapana, mimi nataka niipate sasa, niipate sasa. Halafu baba mmoja atakununulia, kumbe ni mgonjwa na anakulipisha ile simu, na baada ya kukulipisha ile simu anakuachia ugonjwa. Angalia jinsi unakufa. Ndio unaona mtu anapokea diploma leo na kesho kutwa anakufa. Wala anapokea wanatangaza diploma yake akiwa mgonjwa. Akiwa mgonjwa tayari, hata aliona na macho yake. Hata diploma wengine hawazione kwa macho yao, zinatolewa wakiwa hospitalini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupuuza mashauri wazazi waliokuwa wakiwapatia. Hii ni sababu kubwa inayoleta kizazi hiki kufa. Kinapenda uchawi. Sasa utawezaje? Unatafuta pesa, lakini ili damu ya mama yako imwangike, wala baba yako, wala ndugu zako wakifa ndio upate utajiri. Utawezaje kufurahi katika utajiri wa kipepo? Utapata ujasiri wapi ya kufurahi wakati mzazi yako amekufa kwa ajili ya uchawi wako? Utapata baraka? Miaka itakatika ndio.
Maana unaona watu wanakufa miaka 35, miaka 40 wanakufa, miaka 50 anakufa, tena anakufa amepata aibu kubwa, anakufa kwa ajali, wengine wanakufa kwa magonjwa yasiyopona, wanapigwa na roho ya mauti, kwa sababu katika maisha yao wameasi masharti ya wazazi, wameasi masharti ya Mungu, wametafuta ushindi kwa miungu ya dunia. Wachawi wako, walozi wako ambao wanapotosha kizazi, wanahubiri ya kwamba ukitafuta cheo lazima uungane nao katika vyama vyao vya Wafrima. Ukitafuta cheo lazima uende kwa marabu. Ukitafuta vyeo lazima ukutane na mamaiti. Watu wanafanya vitu vya ajabu ili wapate vyeo. Alafu wanapewa muda wa kuishi, wanashindwa kutimiza miaka Mungu aliongea. Amen. Enyi watoto, watii wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki, ili upate siku zako kuongezeka katika dunia. Kuongezeka ili inaongea miaka ya mwili, inaongea miaka ya mwili. Ili miaka yako ipate kurefuka, unahitaji kujitenga na watu wanaotafuta njia fupi ambazo wanataka watajirike mapema, waue wazazi wao, waue ndugu zao, wamalize ndugu zao, wahusishe uzao wao, wengine waue wake zao. Mtu uliyemwapia ya kwamba mtakuwa naye mpaka kufa, unataka upate pesa akufe. Watu wanaua wake zao, watu wanaua uzao wao, wazaliwa wao wa kwanza, ili wapate vyeo na mali, na maisha yao yanakuwa mafupi kabisa, hawana siku, kwa sababu hawana haki ya kuishi, hawana haki ya kuendelea. Mungu amenituma nikuhubiri ya kwamba maisha marefu ni wakati unaangalia Mungu. Imeandikwa ya kwamba kama una mizigo kwenye maisha, kama una matatizo kwenye maisha, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nitawapumzisha. Maisha yako tegemea Bwana, hata kwenye mahitaji, kwenye vita vya biashara, kwenye maisha tegemea Bwana, atafungua njia yako. Haleluya, haleluya. Leo hii Bwana atakusaidia. Leo hii Bwana atakusaidia. Hautatafuta ushindi kwa wachawi, hautatafuta ushindi kwa waganga, utaitafuta kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Cheo kinatoka kwa Bwana. Biblia inasema mamlaka yanatoka kwa Bwana. Haleluya! Mamlaka ya kudumu yanatoka kwa Bwana. Daudi aliinuliwa bila kugusa dawa. Daudi aliinuliwa bila kugusa dawa, na wewe utainuliwa bila kugusa wachawi, na wewe utabarikiwa bila kugusa wachawi. Utajiri wako itatokana na Bwana aliyekuumba. Lazima tuhubiri kizazi hiki ya kwamba mtu anaweza kuinuliwa bila kugusa dawa, kwa sababu kimepotoshwa. Kizazi hiki kimepotoshwa. Nimetumwa ni kuhubiri ya kwamba unaweza ukafanikiwa bila kugusa dawa, bila kuingia kwa wafrima, utaendelea bila kuingia kwa wachawi, bila kuingia kwa mitishamba, utaendelea na miaka yako itaongezeka. Utakuwa mzee mwenye hivi kwa sababu ya Bwana. Haleluya! Hautakufa mbio katika jina la Yesu. Dada yangu, hautakufa mbio, hautadanganywa, hautadanganyika, utatimiza miaka yako katika Bwana. Nimetumwa nihubiri kizazi hiki ya kwamba Inawezekana utajirike, inawezekana uwe rais wa nchi, inawezekana uwe waziri, inawezekana uwe liwali bila kugusa dawa, bila kuona Wafrima, bila kuona Waelimineti, bila kuona Waekangare, bila kuona Waurane. Inawezekana upate ushindi bila kugusa dawa. Nani ananielewa hapa? Nani ananielewa hapa? Yuko hapa mtu mmoja ambaye ninahubiri leo ya kwamba kwa Yesu kuna ushindi. Ay, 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 ay. Rete popapa yendebo shatapa ita papapa yetopo shata. Inawezekana uishi bila kugusa dawa. Inawezekana. Daudi hakugusa dawa, alipita na akaweza. Aliua Goliata bila kugusa dawa. Goliata wako ataanguka bila wewe kugusa dawa. Goliata ataanguka bila wewe kugusa dawa. Kwa jina la Bwana wa majeshi, utaweza maisha, utashinda vita vya ndoa, vita vya kazi, vita vya cheo. Ay, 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 ay. Wako wapi wana wa Bwana? Shangilia Jehova kama unaamini. Goliata ataanguka bila kugusa dawa. Inawezekana kuolewa bila kugusa dawa. Esther hakugusa dawa. Wana wa wafalme, watoto wa maliwali wakaja wamepakala mbarika, wengine wamepakala mafuta ya uchawi. Watu walitoka India, wengine wakatoka Ethiopia, wengine wakatoka kule sehemu za Dubai ili waende kwa Ahasuero. Lakini angalia mwana wa Bwana, angalia Esteri. Esteri, maandiko nasema akajua ya kwamba saa yangu imefika, kwa sababu mimi ninatumainia Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Ay, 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 ay. Nitashinda hivi vita kwa sababu ya jina la Bwana, ya jina la Bwana. Wako wapi wana wa Mungu? Utashinda dada. Ay, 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 ay. Utaweza, utaweza katika jina la Yesu. Utaweza bila kugusa dawa. Utaangusha Goliata bila kugusa dawa. Utaolewa bila kugusa dawa. Utashinda bila kugusa dawa. Utakuwa PDG bila kugusa dawa. Utakuwa honorable bila kugusa dawa. Utatembeza gari bila kugusa dawa. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Utagusa jina la Bwana litakupitisha. Oh. Kila bariere iliyowekwa mbele yako itavunjika kwa jina la Bwana aliye hai. Hata kama ni walozi walitega maisha yako ili usiendelee, utaendelea mbele bila kugusa dawa, bila kuungana na wafrima, bila kuungana na wachawi, bila kutoa wazazi utaweza. Bila kutoa wazazi utaweza. Bila kuua ndugu zako utashinda. Kila competition utaishinda. Mashindano yoyote yatakayowekwa mbele yako utayashinda katika jina la Yesu, maana ndani yako anaishi Kristo aliye hai, aliyeshinda mauti na kaburi. Anasema kila atakaye liitia jina langu, ataokolewa, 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 ataokolewa. Rete papa, riata papa, rete poshika, yata papa. Inawezekana baba, inawezekana kaka, inawezekana dada, ile sura yako Bwana ataibariki. Usijionee, usiguse dawa. Ai, gusa jina la Yesu, litakusaidia, litakusaidia, litakusaidia. Kuna wengine hawaelewa tunachoongea. Inawezekana. Wewe uliza babu zetu, Uchawi, wakaacha laana kwenye jamaa, wakaacha miaka mifupi kwenye jamaa. Watu wanakufaka mbio kwa sababu ya kazi ya mababu waliofanya na uchawi. Maagano zao zimetesa watu wengi. Sasa walikurupuka, wakasongea mizimu, wakawapa vyakula, wakawapa mbuzi, wakawapa kuku. Angalia matokeo, watu ni wamaskini wa kupindukia, watu wanakufa kabla ya miaka yao. Sasa walitafuta ushindi mbali na Mungu. Imeandikwa, ninyi ni wana wa Mungu aliye hai, na mkitafuta ushindi, hata kama we ni mgonjwa, enda kwa Bwana, kwa kupigwa kwake umepona. Wewe ni maskini, kwa umaskini wake alijifanya maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Hatutatafuta utajiri wa kipepo, tutapata utajiri katika jina la Bwana. Biblia inasema mwenye kujisifu ajisifu, kwa sababu mbingu zinamuelewa, zinamjua. Kuolewa yako siri uguse dawa. Yanawezekana, inawezekana katika jina la Yesu. Nimetumwa kwako ya kwamba usiguse dawa. Mshahara wa dawa yoyote ni mauti. Mshahara wa kila dhambi, wa kila uovu ni mauti. Roho ya mauti natembea na waovu. Roho ya mauti natembea na waovu. Maisha mafupi ni sehemu ya waovu. Si wengine hata pombe imewaua. Sababu nyingine, kizazi hiki ni walevi. Wanajua wanakunywa pombe ambazo hawazielewi, hazikusajiliwa, hawajui hesabu zilizo ndani yake. Kwa hiyo wanaona kama ni pombe, kumbe ni sumu imewekwa ili iwaue, iwaue nguvu, iwapunguze. Ni siasa za dunia, siasa za adui. Ameweka pombe, yani unakunywa moja unakuwa kama mtu amekunywa kese nzima. Sasa ndio unaona sura za watu zinakurupuka, zinakuwa kama yani unaona sura ya mtu unamwangalia unasema sasa huyu anaenda wapi? Anajitoa, hataki kuacha, kwa sababu shetani amekaa pale ili amuangamize. Ndio unaona mtu anaacha katoto kidogo, katoto ya miaka 5 ndio anaiacha. Sasa unaona kwamba mama anabaki akisumbuka sumbuka nao, kwa sababu yeye ambaye amewazaa amekufa, kwa sababu hakutaka kusikia. Unaona nywele inakurupuka, inakuwa kama iko kwenye jangwa, kwa sababu amegeuzwa kuwa jangwa. Unajua hii majani ya jangwa huwa haina sura kwa sababu ni jangwa. Yaani unaona kichwa mtu kamekuwa jangwa. Leo hii Bwana atakusaidia. Watoto wako hawatakuwa jangwa katika jina la Yesu. Hawatalewa. Kizazi cha walevi hakuna mahali kinaenda. Biblia inasema ole wa nchi kama watu wake ni walevi. Ole wa jamaa ambao watu wake ni walevi, hakuna wanakokwenda. Wanasahau kuandaa uzee wao, wanasahau kuandaa watoto wao. Leo ya ulevi na bangi, bangi mingi, anaona mchana kama usiku kwa sababu ya bangi. Anaona mzee kama msichana kwa sababu ya bangi. Anaona mamake kama baby kwa sababu ya bangi. Yaani unaona msichana anasema baby, anataja mzee ambaye ni wa umri wa babu yake. Utakufa, imeandikwa, alaaniwe na afe atakayelala na mtu wa umri ya baba yake, afe na miaka yake katike. Imeandikwa. Hizi ndio sababu zinaacha watu wanakufa. Kwa sababu mnapoenda kwenye vilio huwa mnajiuliza maswali yasiyo na majibu. Sasa nimekuja nikupe majibu. Kwa sababu mnavaa masuruali mkilia, mkilia Misri, unalia mtu ambaye Unakuta watu biko na ye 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 ye, munipatie ile mono, munipatie ile patalo. Sasa unaona sasa hii ya maajabu. Hii unaenda wapi? Unaenda wapi? Yeye peke alichagua marabu, alichagua Wafrima, wakamutupa kwenye gari. Wakamutupa kwenye gari. Ajali. Kwenye ajali haingetokea inatokea. Mnashangaa mbona ajali inatokea hapa? Kwenye ajali haingetokea, muovu anaipata. Hata kwenye nyumba yake akitokea ndani ya nyumba na anajikwaa kidogo na chini na anazimika, wanampeleka kwenye hospitali, wanasema alikufa zamani. Kumbe pepo zimekuja kumchukua. Amechukuliwa kisukule, kwa hiyo ataishi kule akitumika kazi za shetani na kukandamizwa. Sio wote wanaokufa wamekufa, wengine wamechukuliwa tu kiponoli kisukule ili waendelee kutumika na nafsi zao, roho zao ziendelee kutumika na kuweza kudanganya wanadamu. Kwa hiyo wamekufa bila kutimiza miaka yao, wanakatika, wanakanuka kwa sababu ya uovu. Sema, ee Bwana Yesu, uniokoe na kizazi hiki kidhaifu kilichopotoka, unipe neema yako katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume, Petro akaanza kuhubiri watu hapa. Tumalizie katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume utaona kitu cha ajabu hapa. Katika Matendo ya Mitume katika Matendo ya Mitume ukaona katika Matendo ya Mitume mlango wake wa pili na mstari wake ule wa 38, 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote watakao walio mbali na walio karibu, watakaoitwa na Bwana Mungu wetu ili wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Haleluya. Jiokoeni na kizazi chenye ukaidi. Tumeumbwa na Mungu, tukitafuta ushindi tuende kwa Mungu. Ombeni nanyi mtapewa mnapoomba Mungu. Mungu akamwambia Musa, wakati Israeli watakapogeuka na kuiendea miungu mingine, ndio siku ya mauti yao, ndio siku ya mateso yao, ndio siku ya taabu yao, siku wataanza kuabudu miungu mingine, siku wataanza kupeleka kuku, wanazibeba kwenye makwapa, wanabeba mbuzi wakisikokota, wakipelekea wachawi, ndio siku ya misiba na vifo katika maisha yao. Angalia kaka, vifo vinawaandama. Angalia sasa maisha yamekuwa mafupi kwenu kwa sababu mlichanganyikiwa, mkatafuta ushindi mbali na Mungu aliyewaumba. Ndio kizazi hiki. Ukikihubiri Yesu kinaona kama unahubiri mambo ya zamani. Unaona kwamba watu wanakuwa hawaelekee, watu hawaelekee, wanataka tu watu wakitafuta Mungu ni kusema mniombee, okay, haendelee na mambo yake. Mungu anataka kae ndani ya maisha yako. Haleluya, akae ndani ya maisha yako ili akusaidie vizuri. Mungu si kama hospitali zenu hizi mnaenda mkigonjwa. Kwa Mungu natakiwa ukae ili akutengeneze.
Haraka kinakufa mbio, kiko mbio kiko mbio kwa kila kitu, mbio sana, mbio sana, mbio sana. Yaani ukimwambia ngoja kesho kutwa, haya naona kama maana kesho kutwa, nachelewa, nachelewa sana. Leo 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 leo, yaani wanataka leo leo. Kizazi cha leo leo kinakufa. Hiki kizazi ni cha leo leo. Leo leo Goma, leo leo Beni, leo leo. Ndio nataka leo leo afike kwenye utajiri, leo leo afike kwenye cheo, leo leo. Ni kizazi cha nini? Leo leo. Ngisi hawa wapiga debe wa magari, leo leo Goma, leo leo Bunia, leo leo Beni. Lakini wale wanaosema leo leo, unaona kwamba wanalala Kanyabayonga. Si ndio alisema leo leo mtapambana, na kwambia kwani haujui vya barabara? Uliniambia leo leo na mimi sikukuwa na za kulia njiani. Kwani wewe hujui vya barabara? Wacha kunisumbua. Ilikuwa ni debe nikitafuta wateja. Kwa hiyo usinisumbue. Ndio hii. Leo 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 kwenye maisha. Leo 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 leo. Ndio leo leo inaua. Unaona naye sema leo leo hakuna pine. Pine haiko. Motere na kufa hakuna kitu. Hata fikisha watu wakina leo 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 na walevi leo leo. Sasa hii shida. Petro akatumwa akawaambia, mjiponye na kizazi cha ukaidi, kizazi kilichopotoka, kizazi kisicho na maisha. Mbali na Mungu hakuna miaka, mbali na Mungu hakuna baraka za kudumu. Ni hizi za kipepo za kuruka tu. Vyeo vya kudumu viko kwa Mungu. Paka unaona kizazi cha nne, paka unaona wajukuu wa wajukuu. Na mimi maombi yangu kwako unayenifuatilia ni kwamba ushibe miaka yako, uone wajukuu wako na wajukuu wa wajukuu katika jina la Yesu. Kupitia neno la leo utabarikiwa, utafunguliwa, miaka yako haitakatika kwa sababu ya habari njema. Umesikia Injili, miaka yako itarefuka katika jina la Yesu. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Magonjwa haitakupata, wanaume hawatakudanganya tena ili wakate miaka yako. Hutafia kwenye simu tena. Android tu kidogo na kuua, $100 na kuua, wakati mamilioni iko mbele yako. Tatizo lako uko na macho mafupi, hauone kesho yako, ndio tatizo lako. Ukiona kesho yako hautaharibu kesho yako juu ya leo. Haleluya! Usiharibu kesho yako kwa ajili ya leo. Leo itapita, endea kesho ya Bwana. Kuna kesho ya baraka, kuna kesho ya mafanikio. Dada yangu, usiharibu kesho yako kwa ajili ya leo. Leo itapita. Ambia jirani yako leo itapita. Usiharibu kesho yako juu ya leo. Leo ni dhaifu, lakini kesho kuna neema, kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya Mungu. Hakuna anayeenda kwenye ndege anashuka na kiti chake. Wanashuka wanaacha viti kwenye ndege. Wanashuka hata Merde vile akitolewa pale hataenda na kiti, kitabakia pale, meri itabakia pale, hata wanabunge hawatatosha viti Kinshasa. Utafika katika jina la Bwana. Wewe kuwa kwa Bwana. Hawaende na viti. Wamemaliza muhula wao, hawataenda na viti, hawataenda na peledi peple, hapana, hawataenda na ile nyumba, wataiacha, wengine wanaingia. Hata rais hataenda na kiti, atakiacha, wengine wanaingia. Si Kabila alikuwa kwenye kiti, Joseph aliacha, mwingine akaingia. Hivi ni viti vya kuachiana. Usiharibu kesho yako kwa ajili ya leo katika jina la Yesu. Usipate mauti leo, upate uzima leo. Yesu ni uzima ndani yako. Ay. Wow. Hata kama ulifanya dhambi, ugonjwa ukaingia ndani yako, tutakuombea upone mpaka Uone mema ya Mungu aliyoandaa mbele yako. Huwezi kufa na ukikufa ile miaka unaonaje? Ukikufa ndani ya ile miaka unaenda wapi? Waibrahimu walikula miaka yao. Unasikia Nuhu anaishi miaka 950 ndio analala. Unasikia Abrahamu alikufa na miaka kama 100 kama na 70 kama na 5. Unasikia Sara alikufa na miaka 100 na kama na kitu na 20 kama na kitu. Lakini sasa wewe hii kensa hii miaka 15 unaenda wapi? Hizi simu za kumaliza rezo, makaratasi za kutengenezwa Amerika, wanakuonyesha roho yako inaenda. No. Tumetumwa tukujenge katika neno la Mungu. Kusema kwa mikono yako utajiri utashuhudiwa. Ila mikono, angalia mikono yako kwanza. Inua mikono yako. Sema Baba, kwa mikono yangu hii nitapata utajiri. Kwa mikono yangu hii nitafanya kazi itazaa na kuongezeka. Sitategemea mifuko ya wababa, sitategemea mifuko ya wapepo, sitategemea makahaba, sitategemea majirani. Nitategemea Mungu atabariki kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Kila roho ya kunidanganya na ilipua kwa jina la Yesu. Re pa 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 pa. Omba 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 omba. Ya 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 ya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, esprit de mort, toka, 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 toka nyuma yangu shetani, toka kwenye watoto wangu, toka kwenye watoto wangu. Rete poshapa, rete poshapa, rete te papa. Ay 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 ay. Oi. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Roho ya kunidanganya. Ah, roho inayodanganya, roho inayodanganya. Utamdanganya nani? Sitadanganyika, sitadanganywa tena, sitadanganywa tena kwa jina la Yesu. Sitadanganywa tena. Hai hai hai. Sitadanganywa tena kwa jina la Yesu. Sitadanganywa tena, sitadanganywa tena, sitadanganywa tena. Ah, yes. Au nom de Jésus Christ. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Wale wanaokaa tunaomba. Kuna roho zinazodanganya watu. Unakuta mtu anakuambia, unaona maisha imekuwa magumu, ukienda kwa mganga atakusaidia na kupa mti, inakusaidia kuendelea, anakuletea roho mauti. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti inayonitafuta kwa njia yoyote, kwenye biashara, kwenye maisha, kwenye mwili wangu, kwa jina la Yesu ninaikataa. Ewe roho ya mauti, hauna sehemu katika maisha yangu. Jinsi napiga mikono na kukemea, na kukemea, na kukemea kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya giza, roho ya giza, re pa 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 pa, ya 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 ya, re te pa pa, re te pa pa pa. Tunakataa maisha mafupi, tunakataa maisha mafupi, tunakataa maisha mafupi. Maisha mafupi sio asili yangu, sio sehemu yangu. Nakataa roho ya dhambi, roho ya uovu, roho ya uovu, toka, toka, toka. Ah, ya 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 ya, roho ya uovu, roho ya uovu, toka, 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 kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Baba, roho ya uovu, roho ya uovu, toka, toka. Ya, ya, ya. Roho ya uovu, roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, naikataa. Roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, roho ya kunidanganya, naikataa kwa jina Yesu, naikataa, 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 naikataa.
Naikataa, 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 naikataa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Sitadanganywa, sitadanganyika tena. Nimejua kweli, nimejua kweli, nimejua kweli.
Kila roho mauti kwenye jamii lako, kwenye kazi yako,
Yes, yes, yes.
kwenye uzazi, kwenye huduma, kwenye biashara yako, kila roho mauti, kila roho ya mauti ambayo waliosujudu juu ya biashara yako,
Ba, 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 ba. Re pa pa pa. Re pa pa pa. Re pa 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 pa. Moto nalipua. Onode Yesu Kristo. Weka mikono yako juu, sema Baba, Baba, katika jina Yesu, nimejua kweli, sitadanganyika tena, sitadanganywa na mtu, sitadanganywa na wachawi, sitadanganywa na wanadamu. Roho iliyonidanganya, roho iliyoniongoza kwenye makosa, naifukuza, naikataa leo kwa jina la Yesu. Shetani, na kukataa leo katika jina la Yesu. Shetani, na kukataa leo na mipango yako yote, na ulevi yako yote, na uchawi yako yote, na kukataa leo. Roho ya makosa, roho ya dhambi, na kukataa leo. Jinsi napiga mikono, nakataa, nakataa, na kukataa leo, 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 na kukataa leo. Ra pa pa pa, riete po shapa, riete po shapa, riete po shapa, rete po shapa, rete te pata, rete po shapa, rete po shapa, nakataa. Eh. Ba, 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 ba. Eh. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ah.
Ninakataa roho ya kutokusikia, roho ya aibu, toka ndani yangu katika jina la Yesu.
Roho ya kutokusikia, roho ya ukaidi, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Kuna watu wana roho ya ukaidi, anapata shauri kuhusu ile tabia, lakini baada ya kushauriwa anaenda. Ameambiwa kwamba ulevi itakuangamiza, ameambiwa kwamba hii njia itakusumbua, utakufa. Yeye mwenyewe anaona hata nywele zake zinaanza kuwa kama jone, zimegeuza sura, lakini bado haambiki. Unamwambia haitiki, anaendelea kuwa mgumu. Roho ya ugumu wa kusikia, roho ya kutokusikia mashauri tunaibomoa leo. Weka mikono yako juu, sema ewe roho ya ugumu, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu.
Ewe roho ya ugumu, jina la Yesu, toka ndani
Roho ya kutokusikia mashauri, toka ndani yangu. Roho ya ukaidi, roho ya moyo mgumu, ewe moyo mgumu, toka ndani yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, nitaishi maisha marefu, nitaishi maisha marefu. Utajiri wangu unaningoja kesho katika jina la Yesu. Roho ya ugumu, toka ndani yangu. Jinsi napiga mikono, roho ya makosa, roho ya ugumu, roho ya kutokusikia, roho ya uziwi, roho ya uziwi, roho ya uziwi, roho ya uziwi, toka, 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 roho ya uziwi, rapapapapa, reteposhapa, roho ya uziwi, reposhapapa, reposhapapa, roho ya uziwi, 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 toka, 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 toka.
Ziachilie jamaa, ziachilie biashara, hizo roho, hizo roho, hizo pambana,
Ah. Eh. Oh. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
choma hizo roho.
Sogea mbele nikubariki. Umeomba, umefanya kazi kubwa. Maisha yako hayatabaki pale pale. Wewe ni mwana wa Mungu.
Tunataka tuone katikati yetu watu watakaoishi miaka 130. Unaishi 130 na uko na nguvu, unaishi 70 unaona wajukuu. Ubu magonjwa wa ovyo uliotokana na makosa unapaswa kusimika kwenye maisha yako. Weka mikono yako juu. Baada ya kukuombea, usiingie kwenye makosa tena, kwa sababu ule unajua makosa na kuweka na magonjwa. Unasikia mtoto mdogo taso ni laana. Utatosha tosha wapi? Ni shida tu, ni vitu ambavyo shetani anakupakiza tu na kuombea rehema. Kwa sababu katika ibada hii Biblia inasema moyote mtakao samehe dhambi itasamehewa. Kwa hiyo na kuombea rehema na kuombea msamaha, hasira ya Mungu isiwake juu yako kwa makosa uliyofanya. Sasa wewe unaanza maisha mapya. Weka mikono yako juu. Baba Mungu, ninakutukuza kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu, na watakasa kwa neno lako. Neno lako ni kweli, ni amina. Kwa damu ya Yesu Kristo, maisha yako yatakasike, roho yako itakasike, akili yako itakasike, kinywa chako kitakasike, mwili wako utakasike. Shetani hata kuona tena kwa jina la Yesu. Kila mikosi na balaa iliyoachiliwa juu yako na iondoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya makosa, roho ya dhambi, roho ya kuzimu, roho za ufrima, uchawi, ulozi, kila marabu iliyobebana kwenye mwili wako, toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye mili hii, ondoka kwenye akili za watu, wamtumikie Mungu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Ninakemea roho ya giza, ninakemea roho ya magonjwa, ninakemea roho ya mateso, ninakemea roho ya uziwi. Toka! Hawa watu wanapaswa kusikia Mungu na waende kama Mungu anavyosema, katika jina la Yesu. Ninaharibu roho ya magonjwa, ninaharibu roho ya magonjwa, ninaharibu roho ya magonjwa. Ewe roho ya magonjwa, toka kwenye mili yao. Roho ya makosa, roho unayechochea uovu kwenye maisha ya watu, toka kwa jina la Yesu. Hawa ni wana wa Mungu, wataishi maisha marefu. Dhambi zao zimesamehewa, uovu wao umesamehewa, makosa yao yamefutwa. Kila kosa ulilolifanya limefutwa katika jina la Yesu, limefutwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu wewe ni mzima. Hata magonjwa aliyokupata kwa ajili ya dhambi, natakasa damu ya mwili wako iwe huru katika jina la Yesu. Roho zilizofichama kwenye damu zikuache katika jina la Yesu, kuanzia kichwa mpaka miguu. Wewe ni huru sasa, wewe ni huru sasa, wewe ni huru sasa, wewe ni huru sasa katika jina la Yesu. Piga yowe kwa Bwana, umepona kwa jina la Yesu. Pokea muujiza. Hata wale waliotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, pokea uzima kule uliko, pokea neema. Wewe uliye kiziwi, pokea neema, pokea wepesi kuanzia leo. Fanya kazi inayoendelea kuanzia leo, hautangangana tena. Na achilia roho ya wepesi katika biashara, katika mipango. Na achilia roho ya wepesi kuanzia leo. Uliposhindwa kuvuka, leo navuka katika jina la Yesu. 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 Yesu ni nuru yako katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako katika jina la Yesu. Chukua.